Na mimi nataka kuambia wenzangu Kenya mzima, sisi Waluhya hatunanga ukabila, lakini mumetufundisha bwana, mkatuambia lazima tukuwe na shares. Sasa tunaleta shares. Sasa usikuje kuharibu shares zetu. We tafuta shares huko, wengine watafute huko, Waluhya tutafute yetu, tukutanie kwa meza. Si ndivyo walisema? Sibabola bario, bari Kenya obe nende shares, bu 70%, bu 30%, khubabolere mulitufungua macho. Tulikuwa tunawapigianga roho safi. Kumbe mnatudharau hivyo, mkasema hawa wanagawananga. Wako Waluhya wa Bukusu, wako wa Maragoli, wako sijui wa Kakamega. Hiyo kitu tunasema kama wamama ishindwe Western. Muluhya ni Mulu. Unaanza kuwa Muluhya ndio uongee hivi vitu vingine bwana. Na ukienda mahali simama fresh na uongee Kiluhya. Ukiona Waluhya ni wengi, obabolera tsa bandu Baluhya muli ho. Mulembe bosi. Hivyo, na usiogope. Sababu hata hawa hawaogopi. Tena hawana aibu. Hata wakiandikishana watu 100 hawajali. Hawaangaliangi nyuma hivi wasome, "Haya, hakuna Kenya hapa." Si mnaona wanatembea wakisema tu kwao, kwao, kwao. Ingekuwa Mluhya wangeanza kusema, "Unaona Waluhya ni wa kabila." Lakini mimi Mama Dago siku hizi nimejifunza. Kwa sababu ninajua mkiwa na umoja, umoja, mtatoboa hii Kenya. Watakuja kuwabembeleza hapa. Ile kura mko nayo hata Msapere hana. Wacha niwaambie leo Waluhya, ile kura mko nayo Western, Wasapere hawana. So wasituringie sana ati hao ndio wanajua kuleta president. Hata sisi tunajua kuleta president. Na lazima tutaonyesha 2027 kwamba tunajua kuleta president. Na kura yetu itahesabika. Na heshima itadumu. Na mtawacha kutuonyesha vidole. Mtawacha kudharau Papa wa Roma. Na Papa wa Roma Oparanya, Musalia, Natembeya, sijui Eugene. Bwana, wacheni hii story mingi. Shikaneni. Kama mnapenda hii Western, wawache kututembeza huko, si ndio? Wakuje na sauti